Alhamdulillah, baada ya utangulizi kama vile huo wa shekhe letu hafidhahu taala na ufunguzi rasmi wa daura kama vile hii, inshallah kuko na musharaka kutoka kwa mashaikh mbalimbali, walimu wetu alhamdulillah, ambao tutasikiliza sasa hapa musharaka wao ambao ni Sheikh Zain Abidin kutoka Masjid Luta Pakistan na Sheikh Abu Uthaymin Sabir Ahmed hafidhahullah taala na kutoka Masjid Nur Leja Kisauni na Sheikh Abu Abdurrazzaq Harun Rasi Masjid al-Ethiopi Tanga Tanzania. Falidhalika hawa ni mashaikh ambao wao kadhalika wamezungumza na wametoa nasaha kwetu biidhnillah taala, na tutaziweka sasa, tutazisikiza zote. Nadhani nasaha zote zitachukua kama dakika takriban 20, na ili yani hii yote tunafanya ili mimbabi yani rabt baina at-tullab wal mashayikh. Mara nyingi mimi nawaambia vijana wenzangu, lazima tukue tuna mafungamano baina ya wanafunzi na baina ya mashaikh. Alhamdulillah, mashaikh hawa watakuwa wameshiriki na watatupatia nasaha, na endeleeni kuandika, andika kile mpata faida, inshallah utaweza kuandika ile faida, asa Allah subhanahu wa ta'ala akakuwafikia na akakunufaika inshallah. Lidhalika tutaenda kusikiza nasaha zao biidhnillah ta'ala.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أحبابي في الله، إخوة الإيران، hili ni kalima fupi kwa munasaba ya daura ya ndugu zetu kwenye university au kwenye Masjid Umma Mazera Rabai, ambayo itakaofanya daura hiyo kuongozwa na al-akh Abdurrashid Alhilali hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah. Aqulu musta'inan billah, enyi ikhwa alkiram, inna al-iqbal ala Allah, hakika kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kufungua nyoyo kwa lengo la kutafuta ilmu ya sheria, la shaka ni jambo adhimu na ni jambo tukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alama ya kwamba Allah Tabaraka wa Ta'ala amemtakia yule ambaye anaelekea katika kutafuta ilmu khairi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yule ambaye Allah amemtakia khairi humpa ufahamu katika kuifahamu na kuelewa dini. Kwa hivyo ikhwa alkiram, ningewanasihi lillahi subhanahu wa ta'ala kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala na kuhudhuria kwa wingi na kukaa katika vikao kama hivi ambavyo ni vikao vinavyosomeshwa dini Allah tabaraka wa taala. Hutajwa Mwenyezi Mungu hapo na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika majalis kama hiyo. Muweze kutafuta ilmu sharia, hata ikiwa nyinyi ni wanafunzi ambao mwasoma sana katika masala ya dini, lakini masala ya dunia na ulum mbalimbali za katika hii dunia, lakini haimaanishi kwamba Muislamu awe mbali na kuitafuta ilmu ya sheria, bali kutafuta ilmu ya dini ndipo utapata mafanikio fi dunia na mafanikio siku ya kiyama mbele Allah tabaraka taala. Kwa hivyo tujitahidi katika kuhudhuria na kukaa katika majalis alilm. Kadhalika wazazi kuwahimiza vijana wao, watoto wao kukaa katika majalis ya ilmu, hasa katika muda huu ambao kuna mapumziko na mashule yamefungwa. Kadhalika mnapokwenda kutafuta ilmu, mutakase nia yenu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, muwe mnasoma kwa ajili ya Allah, thumma kuondoa ujinga ambao mwanadamu huenda yuko nao. Tutakase ilmu nia zetu lillahi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ilmu ni ibada na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuamrisha tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, qulillah fa'bud mukhlishan lahu din. Na Mtume alayhi salatu wassalam asema mwenye kutafuta ilmu ili kushindana na watu wajinga na kuonesha, basi mtu huyo hato nisikia harufu ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika nasaha ambayo nitakawapa, tumche Allah subhanahu wa ta'ala fi sirri wal alan, yani mbele za watu na tunapokuwa peke yetu, kwa sababu ni sababu katika asbab za mwanadamu kunufaika na kupata ilmu ya sheria. Qala ta'ala, wattaqullaha wa yuallimukum Allah, mcheni Allah tabarak wa taala na Allah atawapa ilmu. Akhiran nasema ayuha alahibatu alkiram, tukimaliza au tulipomaliza ibada hii ya Ramadhani, ibada adhim, tunatakiwa kila amali ya khairi tukimbilie, ikiwemo ni kutafuta ilmu sharia, kwa sababu kupata ilmu sharia na kuitafuta ilmu sharia ndipo mwanadamu anaepukana na fitan na balaa na mitihani mingi ambayo kila siku ina dhihiri, na hakuna watu kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na jambo linalowafanya watu kuwa mbali zaidi na Allah ila ni kule kuipa mgongo ilmu ya dini na kutojali na kutoipa kipaumbele ilmu ya sharia. Ndio utakuta njia hiyo ni sababu ya watu kuingia katika balaa na kuingia katika fitan na watu kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasallallahu li wa lakum at-tawfiqa was-sadad. Namuombeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila la khairi na amlipe al-akhi ambaye ndiye atakayeongoza katika majlisi hizo na daura hiyo, ampe kila la khairi na ampe basira na ampe hikma na ampe sadad katika kuelimisha kile ambacho Allah alichomjalia. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, jazallahu khairan sheikhana alfadil Sheikh Zainul Abidin hafidhahu taala kwa hii kalima yake tayyiba mujiza nafia, na natumai inshallah itakuwa tumefaidika. Na sasa tutaenda kusikiliza nasaha za Sheikh Abu Uthaymin Sabir Ahmad Albajuni hafidhahu Allah taala, ambazo itakuwa ni chini ya unwan himma katika kutafuta ilmu ya kisheria biidhnillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الإخوة المباركون من طلب العلم، فبارك الله فيكم. فكلمتي باختصار في هذه الدورة المباركة، الدورة العلمية، فهي كلمة عن الهمة في طلب العلم. Yani tagusia kwa ufupi kuwa na himma watu wenye kutafuta elimu hii ya dini. فينبغي للإنسان أن يكون جادا في كل ما ينفعه. Yanatakikana mwanadamu hususan talib alilm awe na jad, yani bidii na juhudi kwenye kila ambalo lenye kumpatia manfaa. Kadhalika an yabdhula himmatahu wa wus'ahu fi an yuhassila almaratiba alula min kulli ma yuhaqqiqu lahu almasalih ad-dunyawiyya wal-ukhrawiyya. Yani awe na himma kwa kiasi anavyoweza ili kuweza kuyafikia maratib ya juu katika yale ambayo yatakamletea masalih na manafi kwenye mambo ya dunia, kadhalika katika mambo ya akhira. Na himma ya talib alilm kwenye kutafuta elimu yatakiwa iwe ni a'zamu zaidi, kwa sababu talabu alilm min a'zami ma yanbaghi an yas'a ilayhi al-insan, kwa sababu kutafuta elimu ni katika mambo ya juu zaidi mwanadamu atakiwa aendee mbio ili kuwa na kiwango fulani katika elimu, kwa sababu elimu ni mirathu nubuwati, falanbiyau lam yuwarithu dirhaman wala dinaran wa innama warathu hadha alilm, yani hii ni mirathi ambao tulioachiwa na mitume. Falam yuwarithu dinaran wala dirhaman, yani hawajaacha mirathi yao kurithiwa dinar wala dirham, bali waliacha elimu. Walidha qala sallallahu alayhi wasallam kwenye mwisho wa sehemu ya hadith aliposema, faman akhadhahu akhadha bihadhin wafirin, na yule mwenye kuichukua elimu basi aichukue kwa nafasi ambayo ni ya juu, yani awe na kiasi kikubwa katika kutafuta elimu, kwa sababu ni mirath an-nubuwa. Na kadhalika al-ilm ni moja katika Vitu ambazo fi tabsiri nnas wa hidayatihim, zenye kuelekeza watu na kuongoza watu katika kila aina ya khair. Kadhalika yanbaghi litalibi alilm an ya'rifa almakanata as-sabiqa wal-aliya allati yahtalluha alilm, ajue yani nafasi ya juu ambayo inachukuliwa na sehemu ya elimu. Kadhalika atakiwa talib alilm afahamu fadla alilm, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yarfa'u ahla alilmi ala ghayrihim, kwa sababu Allah anawanyanyua wenye elimu juu ya wengineo wasiokuwa na ilmu, kama qala ta'ala yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. وقد أخبر سبحانه وتعالى أنه أشهد أهل العلم وأشركهم معه ومع ملائكته بشهادتهم، فقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم. Kwa Allah subhanahu amewashuhudisha wenye elimu na akawashirikisha pamoja na yeye, kadhalika pamoja na malaika bishahadatihim, kwa aya hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alitaja. Kadhalika Allah hakama bi ahli alilmi ala ghayrihim faqala qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Kadhalika Allah akhbara anna alkhashyata mahsurun fi ahli alilm, kwa wale wacha Mungu hakika ni ulama wenye elimu. Faqala ta'ala innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Wa ahadith fi hadha albab kathira ambazo tahuthu fi alhimma والسعي في طلب العلم الشرعي، ومن ذلك قوله صلى الله عليه وسلم: ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. Yani atakayefuata njia kwa ajili ya kutafuta elimu ya kisheria, Allah anamsahalishia njia ya kuweza kuifikia kwenye pepo. Lidha alilm tariqun musilu ila aljanna. Kadhalika qawluhu sallallahu alayhi wasallam: ad-dunya mal'unatu mal'unu ma fiha illa dhikrullah wama walah wa aliman au mutaalliman. Kwa dunia hii imelaaniwa, kimelaaniwa viliomo ndani yake isipokuwa dhikrullah. Wakadhalika qala wama wala, thumma qala wa aliman au mutaallima. Mutaallim ni talib alilm, fahuwa mustathna kwenye hadithi Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kadhalika mimma yadullu ala fadl alilm walhimma fi tahsilihi, wa Allah subhanahu wa ta'ala lam ya'mur nabiyahu sallallahu alayhi wasallam bi an yatluba alistizadata min shay'in fi hadhihi ad-dunya illa min al-ilm, faamarahu an yaqul wa qul rabbi zidni ilman. Kwa Allah hajamwamrisha Mtume sallam kutaka ziada katika kitu chochote kwenye dunia isipokuwa ni ilmu, akimwambia waqul rabbi zidni ilman. Fahadha ayuha الطلبة مما يدل على أن للعلم مكانة سامية في الإسلام، وهو ميراث للأنبياء، فينبغي في حقنا أن نسعى وتحقيق والتحصيل هذا الأمر العظيم. كذلك اعلموا بارك الله فيكم أن العلم لن تدرك حتى تلعق الصبر، كما قيل لن تدرك العلم حتى تلعق الصبر. كذلك لا يدرك العلم بطال ولا كسل ولا ملول ولا من يألف البشر. Yani ilmu hii haiwezi mtu akaifikia, ewe ndugu wanafunzi, mpaka mtu aonje ule uchungu na ile tabu ambayo anaipata fi tahsili hadha alilm. Kadhalika hadha alilm la yudriku alilma battal, yani rajulun fasid, mtu ambaye ana ufisadi hawezi kuipata ilmu, wala mvivu hawezi kuipata ilmu, wala mtu ambaye ni malul. Malulu ni yule ambaye anayeacha himma ya kutafuta elimu wakati aanze na bidii na juhud, lakini hazipiti wakati kwake illa wakad taib wakad kasal, amekuwa mvivu na akaacha himma yake. Wala man yalif albashara, wala yule ambaye saa zote yuko na watu, saa zote kwenye maskani, hana wakati wa muraja au hudhur majalis alilm, hawezi kupata elimu. Lidhalika alhimma alhimma fi as-sa'i fi talabi alilm, ni watu wawe na himma Kwenye kwenda mbio kuitafuta elimu. Walidhalika mima yuwadhih lana fi hadha ابن عبد الله بن مسعود، عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه يروي عن نفسه akisema alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumzungumzisha rafiki yake min al-ansar, faqala ta'alu nakhudh ilma ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, njoo tujilazimu kuchukua elimu ya hawa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume tayari ashakufa. ونسأل أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فهم كثير. فقال له عجبا لك يا ابن عباس متى يحتاج الناس إلى علمي وعلمك، yani ajabu kwako Ibn Abbas, wakati gani watu watahitaji ilmu yangu na ilmu yako? فجعل ابن عباس رضي الله عنه يتتبع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ويأخذ العلم منهم حتى أصبح حبر هذه الأمة وبحرها. Lakini Abdullah bin Mas'ud Ibn Abbas hakuchukua ile fikra mwenzake, akaanza kutafuta elimu na kuwafuata masahaba Mtume sallam mpaka akawa ni bahra, yani bahari katika elimu na habran. Wa asbaha kibaru sahaba yarjiuna ila Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, mpaka wakawa masahaba wakubwa wanarudi kwa Abdullah bin Abbas wakichukua elimu yake. Hadha inaonyesha kwa kuwa hali ya Abdullah bin Mas'ud fi himmatihi wa sa'yihi fi tahsil al-ilm, pamoja yule rafiki yake aliona kwa kuwa lini watu watahitaji ilmu yangu na yako na masahaba Mtume amejaa, lakini hakurejea nyuma, bal saa wajalasa ashaba rasulillah hatta kana radiyallahu ta'ala anhu bahran wa habra, mpaka akawa ni bahari kwenye elimu kiasi kibaru sahaba yurajiuna Abdullah bin Mas'ud ibn Abbas fi baadhi almasail, mpaka wakati wa khilafa ya Umar, fakana Umar yujlisuhu fi majlisi, akimkalisha kwenye majlis karibu na yeye kwa sababu ya fiqhi yake na ilmu yake, maa sighari sinnihi, fakan hakadha Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhum, kwa sababu ya juhudi yake na ilmu ambayo alifikia hadha sahabi jalil Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu. وكذلك أيها الإخوة المباركون من طلب العلم، فأوصيكم بالجد والاجتهاد والهمة العالية في تحصيل هذا العلم، فإن هذا من خير ما ينتفع به طالب العلم في هذه الدنيا وكذلك في الآخرة. فالعلم لا يساويه شيء في الدنيا. La ingekuwa kuna kitu ambacho kwamba thamani zaidi baada ya ilm, basi Allah angemwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akiombe, lakin amarahu an yastazida min alilm, fadalla ala anna lililm sharaf wa makan wa manzila fi hadha ash-shar' al-mubarak. Wa aktasar ala hadhihi al-kalima wa aqulu lakum barakallahu fikum, wa nas'al Allah an yanfa'akum الإسلام والمسلمين، وجزاكم الله كل الخير.
Barakallahu fik, jazakumullah khair. Naam, ilikuwa ni kalima ya Sheikh Abu Uthaymin hafidhahu taala, na sasa insha Allah tutaenda kusikiliza kalima ya Sheikh Abu Abdurrazzaq Harun Rasi hafidhahu taala, naye pia kitunasihi insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Ndugu zangu katika imani ambao mmekusanyika kwa pamoja katika daura hii inayofanyika katika maeneo haya ya Rabai, napenda kwanza kutanguliza shukurani zangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameniwezesha kuweza kushirikiana nanyi kwa kuiandaa klipu hii au maktaa hii ndogo ambayo ni ya kuweza kushiriki pamoja nanyi katika daura hii adhima ambayo iliandaliwa na ndugu yangu al-akh Abdul Rashid pamoja na ndugu yangu al-akh Jamal Taha, Allah yahfadhuhum jamia. Allah wahifadhi juu ya khairi hii ambayo wanayokwenda nayo, na si mara ya kwanza, mara nyingi wana nashati za dawa ambazo zinazofanyika katika maeneo hayo. Hii ni ishara njema ya upendo wa kuipenda dini ya Allah, lakini pia kuipenda tauhid. La msingi ni kuwahusia kwamba kuweza kushikamana na kheri hii ambayo Mwenyezi Mungu ameileta kwenu kwa kuwaonyesha nuru ya tauhid. Na tauhid ni kitu cha msingi kwa Muislamu, kama vile alivyotuambia Sheikh Al-Albani rahimahullah, at-tauhid awalan, tauhidi ndiyo jambo la mwanzo la mwanadamu kuweza kulifahamu. Alamu annahu la ilaha illa Allah wastaghfiru lidhanbik. Allah ametutaka kwanza kumjua yeye, kisha baada ya kumjua Allah ndio tunaweza tukataka msamaha makosa yetu. Ni ishara ya kuonyesha kwamba hatuwezi kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa kwamba sisi hatuwezi kumjua yeye Allah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupe taufik na sadad katika kushiriki katika daura hii kwa kheri, na vile vile atupe ufahamu wa kuweza kuyafahamu maneno haya ambayo yanayosomeshwa na ndugu zangu hawa katika daura hii adhim. Tuombe Mwenyezi Mungu abarik majlisi hii iwe majlisi ya kheri. Wa akhiru da'wana walhamdulillahi rabbil alamin.